Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nimeeleza kwamba jamani, swala la demokrasia hadharani, nimelieleza hadharani kwamba swala la demokrasia ni muhimu na kwamba rais, tafadhali jenga mfumo mzuri wa demokrasia, tuingie 2020 tuwe na uchaguzi ulio huru na wa haki. Kwa hiyo kueleza, na nimekutana kweli na rais, nimekutana katika mazungumzo marefu, ilikuwa nimekutana naye mara moja mwanzoni alipokuwa ameingia, na tulizungumzia sana masuala ya Zanzibar, na akanijulisha kwamba yeye lolote litakaloamuliwa na Wazanzibari ataliheshimu, ama lolote lile ambalo litakaloamuliwa na mahakama ataliheshimu. Nikamwomba pia aweze kukutana na wakati ule aliyekuwa katibu mkuu wetu, na aliweza kukutana naye. Kwa hiyo masuala haya ya demokrasia tumekuwa hatujapata fursa ya kuzungumza ana kwa ana. Tunakutana na rais katika public events, na tunapopata fursa ya kuzungumza, mimi kila nikipata fursa ya kuzungumza, akinipa fursa ya kuzungumza, hata ikiwa ni katika hadhara, nitayaeleza yale ambayo nayo yaamini na kuwaeleza kuwa hili ni jambo muhimu, na swala la demokrasia ni jambo muhimu. Lakini pia sio kwamba nani katika mambo ambayo mazuri yanayofanywa na serikali mimi siwezi kuyapinga. Kwa mfano, kuna swala la rasilimali za madini, kwamba mikataba yetu ya madini ilikuwa ni mikataba mibovu, na sisi toka 2000 tulikuwa tunazungumzia kwamba mikataba hii ipitiwe, iandikwe upya, tuweze kupata fedha za kutosha kutoka kwenye rasilimali yetu. Sasa anapochukua hatua katika eneo hilo, huwezi tena kwa sababu ni mpinzani ukasema lazima nipinge. Au akichukua hatua kwa mfano ya kukusanya mapato toka kwenye mashirika ya umma, wameongeza kama juzi juzi hapa alikuwa wamekusanya ama amepokea mapato toka kwenye mashirika ya umma kama shilingi trilioni moja na ushee, trilioni 1.05. Sasa huwezi ukalipinga hilo ukasema kwamba kwa nini unakusanya mapato toka kwenye mashirika ya umma. Lakini katika swala la demokrasia tumekuwa tunaeleza na namueleza, tunakutana naye namueleza umuhimu wa kuweza kujenga masuala ya demokrasia. Hata nilipopata fursa ya kuzungumzia katika masuala ya makinikia, nilizungumzia umuhimu wa vyama vya siasa kuweza kupata fursa ya kufanya mikutano ya hadhara, kwamba rais aweze kutoa hiki kizuizi cha mikutano ya hadhara kiweze kuondolewa. Kwa hiyo kwa upande wangu tukipata fursa ya kuzungumza na rais, tunazungumza yale ambayo tunayaamini. Na mimi naomba rais, mimi wakati wowote katika masuala haya ya ujenzi wa demokrasia, wakati wowote akinipa fursa ya kuweza kukutana naye, kuweza kuzungumza masuala haya, mimi niko tayari kuweza kukutana naye, kwa sababu ni muhimu sana. Tusisubiri mpaka mambo yameharibika, tuweze kujenga mazingira mazuri ya kuweza kufanya siasa za kistaarabu, siasa za kujenga hoja. Tunahitaji kufanya siasa za kujenga hoja, na kwamba kukosolewa ni jambo la kawaida, na kukosoana ndiko kunakoleta nchi kuweza kusonga mbele, ndiko kunakoleta chama kuweza kusonga mbele. Kupeana sifa kunadumaza, kukosoana ndiko kunakoleta fikira mpya na kuweza kwenda mbele katika mashughuli za maendeleo.
Swala la UKAWA, swala la UKAWA kuungana.
Muungano, swala la pili, muungano wa UKAWA. Swala la UKAWA ni swala la ushirikiano katika kuendelea katika uchaguzi. Kwa hivi sasa sisi tunajipanga kuweka wagombea maeneo yote, na tutakapokuja kama patakuwa na majadiliano tutajadiliana katika hali hiyo, lakini ule UKAWA wa kuweza kutumiwa, na palikuwa na mkakati hasa uliandikwa kwamba tutumie UKAWA kuhakikisha kwamba chama cha Chadema kinajijenga nchi nzima na sisi wengine tunapunguziwa nguvu katika maeneo. Mkakati uliwekwa hasa, uliandikwa na uliwekwa hata katika Jamii Forum, lakini baada ya kuwa nilipiga piga kelele nimeenda Jamii Forum naona ile karatasi imeshaondolewa, lakini nilishapata nakala yake, nashukuru na nakala yake iliandikwa. Sasa huo wa utaratibu huo safari hii hautakuwepo. Tutahitaji kama pana ushirikiano wowote ule, uwe ni ushirikiano wa dhati na usio ushirikiano wa kusubiri Lowassa mwingine kutoka CCM. Hilo pia hatutaweza kulishughulikia hilo. Na
Naam, tuendelee.
wa mambo ya uchumi na demokrasia, na pamekuwa na mjadala mkubwa sana katika swala zima la demokrasia na maendeleo ya kiuchumi. Unapokuwa na demokrasia unajenga misingi mizuri ya maendeleo ya kiuchumi yaliyoendelevu. Kwa nini unajenga misingi mizuri? Kwa sababu demokrasia inaruhusu kukosoa mahala ambapo watu walioko ndani ya serikali, walioko ndani ya madaraka wanafanya makosa. Unaweza ukaanzisha sera samahani, unaweza ukaanzisha sera ambazo zikawa na matatizo makubwa katika nchi. Tawapeni mfano, na sisi tuliopitia katika siasa za kushoto tulikuwa tunaliunga mkono sana swala hili mpaka baadaye tukaja kuelezwa yaliyotokea. Uchina wakati wa Mao Zedong kulikuwa na sera iliyokuwa ikiitwa kwa Kiingereza the Great Leap Forward, kwamba kupiga hatua kubwa mbele, ambayo ilikuwa mwaka 58 mpaka 60, ambapo ilihusisha na masuala ya kuingia katika vijiji na kuanzisha viwanda vya kutengeneza chuma sehemu mbalimbali. Sasa wakati ule wa Great Leap Forward kulitokea njaa Uchina. Baada ya Chairman Mao kufariki, zikatoka taarifa kwamba katika kipindi hicho cha 58 60 kuna Wachina hauna mfumo wa demokrasia unaoruhusu wakubwa kukosolewa, unaweza ukaingia katika miradi ambayo haina tija. Na kuna mchumi asili ya Kihindi, Muhindi, Amartya Sen, amepewa tuzo ya uchumi ya Nobel Prize kwa kazi aliyoifanya, ambayo ameeleza kwamba hakuna eneo ambalo limepata njaa watu wakapoteza maisha kama kuna uhuru wa vyombo vya habari na kuna demokrasia. Panaweza kuwa na upungufu wa chakula, lakini pakiwa na demokrasia na uhuru wa vyombo vya habari, kama watu wataathirika, taarifa hiyo itatolewa na serikali itachukua madaraka, itachukua hatua za kuweza kukabiliana na tatizo hilo. Lakini kama hakuna demokrasia na uhuru wa vyombo vya habari, watu wanaweza kufa pamoja na kwamba chakula kimo ndani ya nchi. Kwa hiyo demokrasia ni Nyenzo muhimu ya kujenga uchumi endelevu. Na kuna mchumi mmoja ambaye maarufu Daron Acemoglu, yuko katika chuo kikuu cha MIT. Ameandika katika maandishi yake na katika utafiti wake anaonyesha kwamba nchi ambazo zina mfumo wa demokrasia, zina utaratibu mzuri wa sera zinazotabirika, zinaheshimu, zina institutions ama taasisi, kwamba mambo yanakwenda kwa kufuata taratibu za kitaasisi, maamuzi yanafuata taratibu za kitaasisi, zinapiga hatua kubwa za maendeleo. Tatizo la viongozi ambao wanadhani wao wanajua kila kitu, anaweza ikawa ukajikuta kwamba leo unaweza ukastuka uko kwenye unazungumza na vyombo vya habari ukatoa sera hapo hapo bila hiyo sera kuwa imefanyiwa uchambuzi, imetazama kwamba ina manufaa gani. Sasa maamuzi kama hayo hayawezi yakajenga uchumi endelevu. Hata hivi sasa nikueleza kwamba sisi tunasema kwamba uchumi wetu unakuwa kwa 7.1%. Wengine wamepitia hizo takwimu wanaona hapana, mbona bidhaa mnazouza nchi za nje zimepungua? Mbona ukusanyaji wa kodi haufikii malengo yenu? Mbona mikopo haitolewi kwenye sekta binafsi? Kwa hiyo wametazama, wao wanaona kwamba uchumi huu unakuwa kwa 5.4% na sio 7.1%. Kuwa na uhuru, demokrasia inajenga misingi mizuri ya kuwa na sera zinazotabirika. Wawekezaji, wafanyabiashara wanakuwa na imani kwamba katika uwekezaji wao hawataporwa, wakifuata sheria hawatakuwa na matatizo, na hivyo kuweza kuongeza ukuaji wa uchumi. Kwa hiyo mimi napinga kabisa kwamba demokrasia ni kikwazo katika kukuza uchumi. Demokrasia ni nyenzo ya kukuza uchumi wenye manufaa kwa wananchi wote.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.